Naitwa Fred Omsugu, mkazi wa hapa Nakuru, na hii ni bunge ambayo tunasema ukweli. Mimi jambo langu ya kwanza, hii uongozi ya Kenya ni uongozi ambayo haina mwelekeo, na mimi hakuna mtu ninaweza kumuunga na niseme ya kwamba ati huyu ni mzuri, huyu ni mbaya. Mimi ningependa sana kushukuru kwanza rais. Najua sasa hii mambo mnaoongea mengi haisaidii, lakini rais kenye ninaweza kusema tu jambo moja, rais amepeleka Kenya mzuri kwa njia ambayo inastahili. Hiyo ni jambo ambayo ninashukuru. Mahali tu ninaona rais, ningependa tu kukushauri kidogo, hii mambo tu ya hospitali, mambo ya SHA, hiyo tu ndio ningeomba ungetengeleza. Lakini tukisema ati Matiang'i ama nani ni mzuri, hiyo pia, hii ni uongozi, ni wakati wa kura. Hata leo tumpeleke nani aingie hapo, bado ufisadi itakuwa Kenya. Hiyo tuongee ukweli. Hata leo tutoe nani aende ingie mahali pale. Wakati tulipochukua Rais Ruto, watu wakasema fadhali huyu ni asala, huyu ni mzuri, wacha tuweke mahali pale. Lakini leo hii ameingia, mumeanza kusema ni mbaya. Kwa njia gani? Kama ile wakati ambao muliweka mulisema ni mzuri, leo hii ndiye amekuwa mbaya. Hata leo hii tungechukua huyu Raila Odinga Omolo tuweke mahali pale, bado tu Kenya ingekuwa inayumbayumba. Lakini maana kitu tunataka tufanye, tuangalie ni nani. Kama ni Rais Ruto, tunataka aongeze nini, afanye kazi yake, tumwachie time amalize miaka zake 10 aende. Hiyo ndio kitu utaratibu ya Kenya. Lakini leo hii tukisema ati oh, huyu aende one term, huyu aende one term, anaweza kwenda one term. Na sasa hii deni, akiacha deni Kenya hii, nani atalipa? Hata ule pia atakuja kuingia mahali pale hang'ang'ane na ile deni, ndio mwanze tena kusema sasa huyu ndiye ameharibu zaidi. Sasa ningependa sana kuambia Wakenya wenzangu, tuangalie kwanza kiongozi. Kama ni Ruto, tufikirie chini, tukae chini, tuangalie ni jambo gani Kenya inafanya ama tunapitia njia gani. Lakini sasa mambo ya kusema ati oh, Kenya imeharibika, oh, Kenya iti Ruto anaenda one term, kwa njia gani? Mimi ningependa sana kuambia nyinyi, kitu ya kwanza, rais ni rais ambaye amesimama na amejua ni njia gani anatakana utatua. Lakini mnapata mtoto unapopigia kelele kila wakati, fanya hivi, fanya hivi, hakuna time atachukua time kufanya jambo. Lakini mnapoangalia kama wakati ile Gen Z iliamuka hivi ikakuwa Kenya imechafuka, vitu zimeharibika, lazima atengeleze. Hiyo ndio kitu taratibu ya Kenya. Lakini mambo ya kuniambia ati sijui nani asimame, hata leo tusimamishe huyo, bado Kenya haitakuwa imara. Lakini Kenya tungependa tu kuambia rais, tafadhali, tunaomba tu angalia hospitali, angalia shule, angalia maisha vile iko. Hiyo tu ndio jambo ungetengeleza, tuone vile itakuwa. Hata 2027 vile Raila amesema ameng'ang'ana na yeye, unatembea na naye, fikiria sana. Raila pia ni mtu mwenye anakula kivyake. Yeye ni kung'ang'ana kutafuta ya tumbo yake, ni kutafuta tumbo yake. Akimaliza kupata tumbo yake anaenda kando. Lakini sasa kumbuka kwanza, wewe rais umemshughulikia Raila miaka mingi, akisimamisha, umemsimamisha Raila miaka mingi, mpaka leo hii yeye amegeuka sasa ndiye anakusimamisha. Sioni Mungu ndiye anakulinda. Sababu sasa kama umesimamisha huyu ameshindwa, naye ndiye amekuja kusimamisha, wacha aongoze, wacha ng'ang'ane na wewe. Tunajua Raila ni mtu wa kushughulika tumbo yake. Hata akipata leo rais, hata leo asimame ati yeye ndio rais, hakuna kenye Raila atafanya Kenya. Baada atang'ang'ana pesa zake ni kung'ang'ana na nyumba yake. Hata rais leo Raila akuwe president, hakuna siku Raila ametoa shilingi yake ameweka Kenya, na hakuna mwenye amekula pesa ya Raila. Hata akiwa kwa kampeni, yeye ni kukuja tu kutuambia haya haya, baba amekuja. Lakini saa hii ukweli tunakwambia Raila, hatuna baba. Baba mwenye tuko nao ni Mungu tu peke yake. Hii yako hii tumeshindwa, tumechoka nayo, tumeamua sasa heri tutembee sasa na Rais William Ruto Vile wewe pia unatembea nayo, kwa sababu wewe umeona ukweli, hautawezana nayo. Hii sasa ndio tumeamua sisi pia tutembee naye, amalize tamu yake aende. Kama ni Matiang'i tutasimamisha, wacha tusimamishe, tuone huyo pia vile tutaongozwa miaka zingine inakuja. Hiyo ndio utaratibu ningependa tuseme, ni hayo tu.